Diwani ameeleza miradi yote tuliyofanya hapa, siwezi kustaki kuirudia. Zahanati ya Kasheka tunamalizia. Zahanati ya Ruhama inaenda vizuri. Tunajenga sasa hivi zahanati nyingine Chamanyete. Barabara yetu ya kutoka Kasheka kwenda Chamanyete kuna changamoto kidogo. Zishatengwa milioni 50, lakini ni kweli kwamba mkandarasi hajaanza kazi. Sasa mimi nataka naomba mpigie na katibu wangu mpigie meneja wa TARURA. Tutampigia simu ataongea hapa hapa. Lini ataijenga barabara yetu? Watu wanapokwenda Bupandwa sio lazima wapite Mwangika, sawa? Kule kule wapite kule kule waende wapi? Waende Chamanyete na baadaye Bupandwa, sawa sawa? Huku ni mbali. Mimi wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunatoka Bupandwa tunaenda kucheza disco vumbi Kasheka. Unafahamu disco vumbi? Mchele unakumbuka? Tunaenda kucheza disco vumbi wapi? Kasheka. Mwenyekiti wenu wa chama wa Mwangika anaelewa. Kuna siku tulienda kule kucheza disco tukapigana na jamaa ya Kasheka. Mmoja wetu akapigwa na ile nini ile kufuli la baskeli hapa. Damu ikaruka hivi. Tulikimbia tulikutana darajani pale mpakani mwa Chamanyete na Bupandwa. Sio? Kwa hiyo barabara kule ipo lakini ni mbovu. Sasa tunampigia meneja hapa atueleze barabara ya Kasheka Chamanyete lini itatengenezwa? Kuna pesa zetu milioni 50 zimekuja lakini hakuna kinachoendelea. Tumeona vizuri? Sasa msifikiri diwani na mimi hatufanyi kazi. Tunafanya kazi lakini kuna mambo yanatukwamisha. Mwangika oye! Bangwe oye! Kasheka oye! Halo.
Halo.
Mheshimiwa sana meneja wetu wa TARURA.
Naam mheshimiwa.
Habari za leo?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima kabisa.
Niko kwenye mkutano hapa Bangwe, kijiji cha Mwangika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Watu wamejaa sana hapa.
Naam.
Wanataka kujua kuhusu barabara yao ya Kasheka kwenda Chamanyete.
Ndio. Ndio.
Hebu kwanza wasikie wananchi wangu. Bangwe oye! Bangwe oye! TARURA oye! Mkurugenzi wa TARURA Tanzania Sefu oye! Tuna bahati ya kuwa na mkurugenzi wa TARURA Tanzania, mtu muungwana sana, anaitwa Sefu. Anasikiza kero za wananchi. Sasa meneja, hebu sema neno, barabara yao inajengwa lini?
Naam mheshimiwa.
Pesa zao zishatengwa milioni 50, kazi haifanyiki, wananchi wanateseka. Unasemaje?
Asante. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani mbunge, pesa zimetengwa milioni 50, mkandarasi amepatikana, na mimi nawahakikishia huu mwezi wa 5 hauishi, hiyo kazi itakuwa inafanyika. Kwa hiyo wanipe tu ndani ya mwezi wa 5, mimi namalizana nao.
Rudia, rudia tena.
Fedha zao tayari zimetengwa, mkandarasi ameshapatikana, na mimi nawaahidi ndani ya mwezi huu wa 5 tunaoanza wiki ijayo, mi kazi yao inaisha.
Mwezi wa ngapi?
Wa 5.
Isipokamilika nitamwambia Mama Samia.
Amina.
Tumeelewana? Haya, mwezi wa ngapi amesema?
Tumeelewana.
Mwezi wa ngapi? Aanze kutengeneza barabara yetu sawa sawa. Meneja, asante na kushukuru sana. Asante sana.
Asante, kazi njema.
Haya. Bangwe oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Kasheka, kiongozi wangu umesikia. Barabara yako itatengenezwa kuanzia mwezi wa ngapi? Leo mwezi wa ngapi? Tarehe 20 na ngapi? Tumebaki siku chache. Tuwasubirini tutawaona. Na mimi kama mbunge wenu nataka kuambieni ukweli. Tuendelea kupambana mpaka barabara ile iweze kujengwa. Niwaambie nisiwaambie? Niwaeleze nisiwaeleze? Tumejenga sekondari mpya. Bupando kuna sekondari mpya inajengwa. Sawa. Isaka kuna sekondari mpya inajengwa. Sawa sawa. Bugoro kuna sekondari mpya inajengwa. Mpya. Sawa. Tumejenga sekondari nyingine Buhama. Sawa. Tunajenga sekondari nyingine Nyehunge.
Huyo ni Mama Samia. Haiwezekani tukashindwa kujenga sekondari nyingine Ruhama. Si mnanielewa? Si mnanielewa au naongea polepole? Au mmezoea mabunge makali yale ya makali yakayotokana? Mimi naongeaga hivi hivi tu na mambo yanatokea. Tumeelewana vizuri? Bangwe oye! Shule yenu itajengwa Ruhama.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.